Halmashauri ni wakandarasi. Leo tunakutana na wakandarasi wa halmashauri, lakini sisi pia ni wakandarasi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninayo heshima pia kutambua uwepo wa naibu meya wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndugu zangu wakandarasi, waandishi wa habari, wataalamu wenzangu, mabibi na mabwana. Moja ya majukumu ya halmashauri ni kuboresha ustawi wa maisha ya wananchi wetu. Katika eneo hili la kuboresha ustawi wa maisha ya wananchi wetu, tutakuta nyanja nyingi. Utaenda kule utakuta elimu, utakuta afya, lakini kuna eneo muhimu zaidi hili la miundombinu ya barabara. Na wakati mmoja niliwahi kumsikia kiongozi mkubwa akisema kwamba barabara kazi yake kwenye uboreshaji wa ustawi wa maisha ni sawasawa na namna ambavyo mishipa ya damu inavyofanya kazi katika mwili, kwamba pasipo kuwepo na mishipa ya damu katika mwili, tunajua kuna moyo, kuna nini, kuna damu yenyewe, lakini isipokuwepo mishipa uhai haupo. So hali kadhalika katika ustawi wa maisha ya wananchi, na unapoenda kuzungumza eneo la kiuchumi ambalo ndio shughuli inayotengeneza ajira, hapo unaenda kuzungumza uwepo wa barabara kama nyenzo muhimu sana sana na sana. Ni kwa msingi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam inawajibika kutenga 10% ya mapato yake ya ndani ili kupeleka katika eneo hili la uboreshaji wa miundombinu. Sasa halmashauri tumekuwa na mikakati kwa nyakati kadhaa ya kuhakikisha tunaongeza ukusanyaji wa mapato ili hatimaye 10% nayo iweze kuongezeka na hatimaye uwezo wa kuhudumia barabara nyingi zaidi ambayo ndio mishipa ya uboreshaji wa ustawi wa maisha na maendeleo na uchumi, tuweze kukava eneo kubwa zaidi. Katika mwaka uliokwisha wa 23/24, halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam ninayo furaha kusema kwamba imevunja rekodi yake yenyewe ya ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 81 mwaka 22/23 na kufika bilioni 111.7 mwaka 23/24, sawa na ongezeko la takriban bilioni 30 ndani ya mwaka mmoja. Sisi kama wakandarasi wa Chama cha Mapinduzi na mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri, naomba nitumie fursa hii kueleza kwamba eneo hili la usimamizi wa mapato tutaendelea kuweka nguvu kubwa zaidi na zaidi, tukusanye mapato mengi ili hatimaye 10% hii ambayo tunaipeleka kwenye barabara iweze kuongezeka mwaka hadi mwaka na barabara nyingi ziweze kuhudumiwa kwa kiwango cha lami. Ninayo furaha kusema siku ya leo tunasaini mikataba na ya ujenzi wa barabara yenye thamani ya takribani bilioni 10.7. Hii ikiwa ni mapato ya ndani peke yake ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa hii ni taarifa kubwa, labda tungefanya comparison na zile tulizojenga mwaka 22/23, mtu angeweza kuona utofauti huu ambao unatokana na ongezeko la ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo siku ya leo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa shughuli zote za kiutendaji wa serikali, lakini tunaye mwenyekiti ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli hizi za ilani ya Chama cha Mapinduzi na naibu meya, tunajivunia kwamba tunaenda kusaini mkataba huu mkubwa wa shilingi bilioni 10, tukiamini labda mwakani tukiungana na kufanya kazi kama tumevyofanya katika mwaka huu tunaweza tukaenda kusaini mkataba wa zaidi ya bilioni 20. Mimi siku ya leo sio mzungumzaji, nina viongozi wako hapa. Tumekuwa tukisumbuka huko siku za nyuma, na mimi ninaamini wenzetu wa manunuzi watakuwa wametutendea haki, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa ukamilishaji wa miradi kwa sababu ya kutokuwa na wakandarasi wenye uwezo. Jambo hili tumekuwa tukililalamikia, Tumekuwa tunafanya kazi nyingine ambazo ni substandard, lakini leo unamkabidhi mkandarasi shilingi milioni 200 kama advance payment, alafu kesho kutwa ana raise certificate ya shilingi milioni 150. Jambo ambalo linashangaza sana kwamba advance uliyompa ni kubwa kuliko anayokuja ku raise kwenye certificate ya kwanza. Na kiraise certificate ya milioni 150 unamkuta na site hayupo na barabara zimekwama kabisa, mambo hayaendi. Kwa hiyo tunaamini wakandarasi waliochaguliwa mara hii watakuwa ni wakandarasi wenye uwezo, watakuwa wanaweza kujisimamia wao wenyewe na kazi hii itafanyika kwa muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja kipindi cha utawala wa hayati Magufuli kwa tumekaa na wakandarasi kama hivi, sasa ikawa ni ile habari mubashara, Mheshimiwa Rais yuko anazungumza pale na akawa anafanya tumbua tumbua pale, ile kwa kitu ndio tumbua tumbua imeanza. Sasa mkandarasi mmoja akasema, bwana, afadhali haya mambo yatatusaidia nchi kidogo mambo yakae sawa sawa, watu wamejisahau sana. Lakini mkandarasi yule tulikuwa tumemwita sisi kwenye kikao cha management meeting, kwa sababu ni miongoni mwa wakandarasi waliokuwa wanatuchelewesha sana kwenye mradi. Lakini tumegeuka, kila mmoja anafurahia kudhani kwamba hii nchi inaweza kwenda pasipo uwajibikaji wake yeye. Sasa leo hii tumetoa fursa kwa wenzetu, ndugu zetu, na wao waweze kushiriki kwenye kijiti hiki cha kuiendeleza nchi yetu. Inashangaza sana pale ambapo unamkabidhi jukumu hili mtu, baadaye na yeye unamkuta naye anageuka, anaanza kufikiria kwamba kuna mtu ambaye anawajibika zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tutumie fursa hii kusema kwamba nchi hii ni ya kwetu sote na tuna wajibu wenye kufanana wa kuiendeleza hii nchi. Tunapokuamini na kukabidhi kipande hiki cha jukumu, hebu jaribu kukitendea haki kwa ajili ya Watanzania wenzako. Ile ujanja ujanja, sijui level gani unatakiwa uweke G7, umeweka sijui kifusa kieleweki, sijui G ngapi umeweka nini, hesabu base umeweka nini. Mwishoni mwa siku barabara watu wanaanza kuitumia siku ya kwanza, barabara inafumuka. Haya si mageni kwa jiji la Dar es Salaam. Wakati ule mnakumbuka zile barabara za Kachube zile za kule Mwananyamala, barabara zinakumbuka ziliwahi kudumu kwa miezi 6 na barabara zote zikawa zimefumuka na zikalazimika kurudiwa upya, lakini watufikisha pale ni wakandarasi. Kwa hiyo hatulitarajii hili ndugu zanguni, tuwe waadilifu. Fedha hizi ni za wananchi, zimetafutwa kwa jasho kubwa, tukiamini kwamba mtafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nikukaribishe.
Kwanza nahisi kama nimeemewa, lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia katika reforms zake za uongozi, kutupatia viongozi mahiri Ilala kwa maana ya Mheshimiwa DC ndugu Mpogolo, lakini ndugu yangu Mrisho Satura. Lakini tatu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mstahiki Meya ndugu Omari Kumbilamoto kwa jinsi ambavyo amekuwa akishirikiana vyema na viongozi wa chama na serikali, lakini na watumishi wa jiji kwa ujumla wake, ambapo kwa namna moja au nyingine imetupelekea kupata mapato mengi zaidi kwenye halmashauri yetu. Ni mashirikiano mema na mazuri mpaka sasa kufikia leo hii tunakwenda kusaini, tumekwisha saini mikataba kadhaa ya barabara zetu za ndani kama alivyozungumza mkurugenzi kupitia malipo ya wakandarasi kwa maana ya fedha zetu za ndani. Na wapongezeni sana Mstahiki Meya na mkurugenzi pamoja na DC kwa ujumla wake. Lakini ni chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia kwa jinsi ambavyo wameona halmashauri yetu ya jiji kama timu ya mpira, basi namna gani anaweza akasajili wachezaji ambao wanaweza kuwa na combination nzuri katika kuiletea halmashauri yetu maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini mwisho nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wenzangu katika kusoma hii mikataba, basi angalau na mimi nimeambulia barabara yangu ya Masai wawili, Mstahiki Meya, na kushukuru sana, nimeiona pale imesainiwa. Ni kilio kikubwa cha wananchi kwenye kata ya Chanika. Lakini pia nilete ombi langu vile vile, msisahau barabara ya Nguvu Kazi kwenda Yongwe, muendelee pia kuitolea macho kwa jicho la kipekee na la huruma. Lakini kubwa zaidi niombe wakandarasi ambao leo hii tumesaini mikataba nao, mstahiki amesaini kwa niaba ya madiwani sisi sote, basi kama alivyokwisha tangulia kusema mkurugenzi, miradi ile ikawe na value for money, kwa maana fedha kuwe na thamani, fedha iendane na thamani ya mradi, kusiwe na mavariation yasiyokuwa na msingi, kwa maana tunaamini mlipita kwenye mchakato mzuri na wataalamu wetu tunawaamini, tuna wataalamu wazuri. Kupitia hizo hizo reforms tumepata watu bora wa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa ndugu zetu wakandarasi hamtatuangusha, na sisi kama client wenu hatutawaangusha, tutaendelea kuwapeni ushirikiano mzuri ili mwisho wa siku miradi hii iende katekelezeke kwa tija. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kupata fursa hii adhimu, na Mwenyezi Mungu aibariki halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Naibu Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini waheshimiwa wakuu wa idara wa halmashauri ya jiji, waandishi wa habari na wale wote ambao wapo katika hafla hii, habari za mchana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya, lakini kubwa kutuwezesha asubuhi hii kukutana kwenye ukumbi huu. Lakini nikushukuru sana Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi na DC kwa kuona kuna fursa na haja ya mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya kuja kushuhudia jambo hili kubwa linalofanywa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam katika siku ya leo. Mimi na wenyeviti wenzangu watano katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini sijashuhudia wenzangu wakialikwa kama hivi katika hafla kama hii. Kwa mimi kwangu ni faraja kubwa kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya na wanachama CCM kushirikishwa katika mambo makubwa kama haya. Lakini nichukue nafasi hii pia kukupongeza sana Mheshimiwa DC, Meya, Naibu Meya na mkurugenzi kwa hatua kubwa mlioifanya ya kuongeza mapato yetu ya jiji. Taarifa za awali nasema kwamba tulikuwa na bilioni 80, lakini sasa hivi tutakwenda 100 na kitu. Yote haya ni juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Meya, Naibu Meya, lakini mkurugenzi wa jiji wamefanya mambo makubwa sana kwenye ukusanyaji wa kodi. Na mimi niahidi kwa sisi chama ndio wasimamizi wa ilani na faida ya kodi au mapato ndo kama hii, kwamba kuna nyongeza ya uwezo wa halmashauri kutengeneza barabara, lakini na miradi mingine ya kiuchumi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nitakuwa mjumbe mzuri kwenu, kwa wanachama na wananchi, kuona kwamba kwa kadri mnavyoweza kubana mianya ya mapato, wajumba faida yake ni hii, kuboresha miundombinu na huduma zingine za kijamii. Nawashukuru sana na kuwapongeza. Lakini la mwisho si kwa umuhimu, nimefurahi sana kuona kwamba ingawa Bonyokwa haipo, lakini iko miradi ya Vingunguti, Kimanga na Majohe. Kwa kweli ni maeneo kwa sisi Chama cha Mapinduzi maeneo nyeti sana kimkakati. Walikuwa na hali mbaya sana miundombinu ya barabara. Kwa Mstahiki Meya, Kimanga na Majohe. Nimeona paa kuna Viwege na kwenda. Kwa hiyo nawashukuru sana mkurugenzi na timu yako kwa selection nzuri ya kuona kwamba kuna haja ya kupeleka huduma kule ambako sisi tunaamini kuna kura tungezipoteza. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hatua uliyoifanya hiyo. Lakini kubwa nitoe wito kwa wakandarasi kama wenzangu watangulia kusema, sisi ndio wenye duka na bahati mbaya tumesaini mikataba leo. Tukienda kwenye vikao vyetu vya utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo tunafanya mwezi wa 7 mwanzoni, sisi wenye duka tutakuwa sana tuko site, kwa kuwa sisi tunaamini kwamba ushindi wetu utatokana sana na miundombinu hususani ya barabara. Kwa tutakuja kwenu kuona kwamba jinsi gani mambo yanakwenda, na mnaambia mkuu wa wilaya kwamba kwa selection iliyofanyika ya wakandarasi, nyinyi hamna tatizo kwamba sijui tunataka down payment nini, nyinyi tayari mpo kwenye eneo na uwezo mnao, licha tu kwamba tumesaini mikataba. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi itakwenda vizuri kwenye site na barabara zitakuwa kwenye kiwango bora kulingana na thamani ya mikataba ambayo mmeingia nayo hapa. Niendelee tena sana kuwashukuru Watumishi, wakuu wa idara, management ya halmashauri, Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa mnaoifanya. Lakini kubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.